Babu Owino, wanamradi, kwanza nichukue fursa hii niwape rambirambi zangu kwa niaba ya familia yangu na chama chetu kizima cha ODM kwa mkasa ambao umewapata hapa. Jambo hili, jinsi ambavyo baba amesema, halikufaa kutendeka. Kama tungekuwa na serikali ambayo inawajibika, hili jambo halingefanyika. Baba, ukiongea na hawa vijana hapa, serikali ya Ruto na hii serikali ya Sakaja ya Kanjo hapa, wanajua sana kufuata watu ya chang'aa. Watu ya chang'aa, hiyo ndio wanajua, si ndio? Hawa vijana wakijiseti mahali wawashe kitu, chief ameshafika tayari. Mahawkers, kubeba mahawkers ndio kazi ya Sakaja. Lakini wewe niambie, hii mradi si ati iko kwa msitu, iko kwa barabara. Wakija hapa ni kuharass watu wa maduka walipe maleseni na vitu ingine. Unataka kuniambia hawakuona hii mradi inafanyika hapa? Na mimi ile kitu nataka kusema baba, kuna wale wanazembea kazini, lakini kitu kikubwa zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni ufisadi. Ni ufisadi ambao unapelekea kwamba mtu anaweza weka mradi kama huu nje ya nyumba za wananchi mahali wanaishi, alafu mtu anajifanya haoni hii mradi. Ni kwa sababu macho yake imefungwa na nini? Pesa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo mimi nataka niseme mambo mawili. Kitu cha kwanza, kama seneta wenu, tayari tumeandika barua kwa wana EPRA, kwa sababu EPRA ambao wanaongozwa na Bwana Kiptoo wako na pesa ya kufanya enforcement na inspection ya miradi kama hii. Kama kweli huyu jamaa hakuwa na leseni, inawezekanaje kwamba EPRA wasijue, governor asijue, chief asijue, polisi wasijue? Haiwezekani. Tunataka wiki ijayo waje mbele ya bunge, huyo Bwana Kiptoo atuambie ni kwa nini alikubali mradi huu kuendelea wakati ambapo anahatarisha maisha ya wananchi. Mnakubaliana na hiyo? Namba 2, wewe Governor Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smokie mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi, kama sio kila siku kung'ang'ana na watu wa smokie, kung'ang'ana watu ya mayai, kung'ang'ana na watu ya ndizi, kung'ang'ana na wananchi wakipiga starehe yao? Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Mwambie shame on you. Shame on you. Na kitu kinanivunja roho zaidi, jana wale watu ambao wameenda kujisitiri ama kujificha pale kwa social hall, ati kanjo inakuja inawaambia watoke, watoke waende wapi? Kama hamungekuwa mmelalia masikio na kukula rushwa, hawa watu hawangekuwa wanakosa makazi leo, si ndio? Kwa hivyo mimi kama seneta wetu nataka niwaambie kitu kimoja. Serikali ya UDA ni serikali ya UDA, iwe ya kitaifa, iwe ya kaunti, hawana utu, hawana utu kabisa. Wewe nifikiria, unakuja kutoa wamama kwa social hall, alafu unawaambia wachukue ati shilingi 10,000 waende, waende wapi usiku? Na mtu ako na watoto. Tunataka tuwe na viongozi wenye utu ambao wanaweza kuangalia mtu na jicho la huruma, hapana kufukuza mama na watoto usiku, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia, wakati ambapo tutapata fursa nyingine ya kuchaguana hapa Nairobi, kama mtu si mtu ya ODM, kama mtu si mtu ya ODM asikuje kutuambia ati yeye ni rafiki ya baba, hapana. Ati sijui ni ndugu ya Sifuna, hakuna. Ndugu yangu kutoka wapi? Tunataka viongozi wenye utu ndani ya kaunti ya Nairobi, si ndio? Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nikushukuru kwa niaba ya watu wa mradi, ulitupatia shilingi milioni 1. Nishukuru Babu Owino, ulitupatia shilingi milioni 1. Mimi natangaza hapa baba, wabunge wako baba, wametoa shilingi 800,000. Members of Parliament wa ODM wamepatia Babu Owino. Kwa hivyo tumefikisha zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya waathiriwa wa pale huu mkasa. Alafu mwingine anakuja kutuambia na ako na pesa yetu ya disaster. Mtu amechukua pesa ya disaster anatuambia tuchukue shilingi 10,000. Sakaja, mimi nataka kukurudishia wewe hiyo pesa ambayo ulitoa. Hiyo 280,000. Hiyo pesa, Governor Sakaja, ofisi yangu iko KICC. That 280,000 shillings unataka kufunga nayo watu wa mradi macho, kuja kwa ofisi yangu nitakutumia hata kwa simu, hiyo inatosha hata kwa M-Pesa. Asante sana, Mungu awabariki.
Sasa tunataka turudishie baba na